Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote. Tumwombe Mungu. Maandiko naikataa vita yote ya shetani haina mamlaka juu yetu katika jina la Yesu Kristo, na wakabidhi wote mikononi mwako. Unasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwafungua waliofungwa, kuagizia waliao badala ya roho nzito wapewe taji ya maua. Baba, umesema umekuja kwa ajili ya kuwafufua waliokufa na kuwatoa watu walioshimoni, kuwafungua walio. Usije ukaacha kuuliza swali pale ambapo utakuwa hujaelewa. Usije ukaacha kuuliza swali pale ambapo utakuwa hujafahamu kile ambacho kinazungumzwa. Ile jambo moja la msingi ambalo tunataka tuliangalie linatoka katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 12. Mathayo sura ya 12, neno letu litatoka hapa. Kwa maana mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema ya hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Mwanafunzi wa Yesu ambaye unanisikia, Mungu akubariki kwa kukupa neema ya kunisikia, lakini tambua ya kwamba tuko katika kizazi cha hatari, kizazi cha mwisho, nyakati za mwisho. Kanisa liko katika nyakati za mwisho, nyakati ambazo Yesu mwenyewe alizungumza ni nyakati za hatari, kwa sababu wengi watakuja kwa jina la Yesu, watafanya ishara nyingi na miujiza. Anasema kiasi cha kushusha moto kutoka mbinguni, lakini watakuwa ni Wakristo wa uongo kwa lengo la kuandaa mioyo ya watu. Na hawa Wakristo wa uongo ambao lengo lao ni kuandaa mioyo ya watu, kupotosha na kuondosha watu wakashifike, watu wamsahau Mungu, watu waone Mungu si kitu. Wako wahubiri wa hivyo leo. Na hapa tunaona neno la Mungu ambalo linatuhekimisha, linatupa ufunuo mpana sana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa waovu? Anasema ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake yatakuwa mabaya. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Neno mti alilokuwa anazungumza hapa Yesu ni mtu au watu. Utakapomfanya mtu kuwa mwema, basi atazaa matunda mema, na utakapomfanya mtu kuwa mbaya, atazaa matunda mabaya. Unawezaje kumfanya mtu kuwa mwema au mbaya? Biblia inasema kinywa cha mtu kitanena ya ujazayo moyo wake. Mathayo 12 hapa tulipopasoma mstari wa 34, Yesu anasema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Kumbe tutambue wazi kwamba kama mtu akiwa ni mbaya hawezi kunena mema, na kama mtu akiwa mwema hawezi kunena mabaya. Tutambue wazi kwamba hawa watu tunaowaona wema, lakini hatimaye wanakuja kunena maneno mabaya, ni wabaya tangu asili, ila wanavaa kifuniko cha wema. Mtu ambaye ni mwema hasa hawezi kuongea mabaya, na mtu ambaye ni mbaya hasa hawezi kuongea mema.
Moyo wa mwanadamu unaweza ukajazwa maneno mabaya au mema, na hayo ndiyo yatakapomjaa mwanadamu yanakuja kumtoka. Kwa hiyo ninatoa tahadhari kubwa ambayo Yesu alitangulia kuitoa katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 12. Jiepushe na mahubiri ya mtandaoni. Biblia inasema zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu au la. Kama kuna eneo linalopotosha na kunajisi mioyo ya watu wengi ni mahubiri ya mtandaoni. Makosa makubwa ambayo watu wengi tunayafanya ni kusikiliza kila anayeitwa mhubiri. Kila mhubiri unataka kumsikiliza, limradi tu kwamba una MB zako katika simu yako, kila mhubiri unataka kumsikiliza. Nataka nikwambie, watanajisi moyo wako. Unapaswa kujua mti gani unatoa matunda gani na mti gani unatoa matunda gani kabla hujaingia mtandaoni. Jifunze kujua naenda mtandaoni kusikiliza neno la Mungu kwa nani. Utakapokuwa kila anayejiita mhubiri wewe unamsikiliza, utanajisi na kuchafua sana moyo wako. Wako watumishi wa Mungu ambao leo wamenajisika. Mungu hawezi kusema nao tena. Walikuwa wanaota ndoto, leo wanaota ndoto wanazisahau. Walikuwa wanasoma neno, leo wakisoma neno ni usingizi. Tabia zimeinuka chafu nyingi. Imani walizozikataa awali leo wanazihubiri na kuziona sahihi. Sababu kubwa, wamenajisiwa mioyo yao. Fahamu zao zimefungwa, wameshindwa kujua kweli ni ipi na uongo ni upi, kwa sababu ya kusikiliza kila aina ya mhubiri. Timotheo wa pili sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa 5 na kuendelea, Biblia inasema katika nyakati za mwisho watakuja watu wenye masikio ya utafiti, watajikusanyia waalimu makundi makundi. Kuna watu wanahubiri mtandaoni si kwa sababu waponye mioyo ya watu, ni kwa sababu viewers wawe wengi, subscriber wawe wengi, walipwe. Hana nia nyingine, alipwe. Mwingine ni ajulikane. Huyu mhubiri utakapomsikia lazima ujue nia yake itaibadilisha nia yako njema. Itabadilisha nia yako njema. Kabla ya kusikiliza mhubiri, jua nia ya mhubiri. Muombe Roho Mtakatifu akupe ufahamu wa kujua mhubiri gani nimsikilize katika mtandao. Usipende kusikiliza kwa kutafiti kila mtu. Nisikie yule leo amesema hiki, nisikie yule leo amesemaje, nisikie na yule leo amesemaje. Matokeo yake moyo wako utanajisika, Roho Mtakatifu hatasema na wewe tena, ataondoka. Utakuwa ni mtu unaongozwa na mihemko ya mwilini. Hautaongozwa tena na Roho Mtakatifu kwa sababu moyo wako utakuwa umenajisika. Tunao watumishi wa Mungu leo wengi ambao mioyo yao imenajisika, na hata wanafika mahali wanaunganisha, kila mtu anaitwa mtumishi wa Mungu leo kwa sababu hakuna upambanuaji wa roho. Kalama ya kupambanua roho imepotea. Watu hawawezi kufahamu nani yupi ni yupi, na hiyo ni kwa sababu ya kumsikiliza kila mtu. Nikuonye mtumishi, nikuonye mwanafunzi wa Yesu, nikuonye wewe unayesema nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu. Jiepushe na wahubiri wa mtandaoni ambao Roho Mtakatifu hajakushuhudia kwamba nia yao ni nia ya Kristo. Utakapowasikiliza mara kwa mara, utajikuta umekwisha najisika. Roho Mtakatifu ataondoka kwako, maono ataondoka kwako, hautakuwa tena na mtiririko mzuri wa neno la Mungu.
Neema ya Mungu itakuacha, utakuwa ni mtu wa kufuata akili. Na tuna kizazi cha leo wengi wameharibikiwa kwa sababu ya wahubiri wa mtandao. Huyu mmoja anakwambia inatakiwa kuendelea na kafara mpaka leo. Yesu hatoshi. Mbona Agano la Kale watu walimwaga damu, walichinja wanyama? Kwa hiyo tuendelee kuchinja wanyama. Sasa Agano la Kale tulikuwa tuna Yesu. Agano la Kale tulitamka jina la Yesu. Agano la Kale ni nani aliwahi kujitoa msalabani, aliwahi kuangikwa msalabani kwa ajili ya wengi? Agano la Kale tulikuwa na Yesu. Lakini leo tunapokuja kuambiwa kwamba Yesu ni mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, ambaye amekuja kwa ajili ya dhambi zetu, si wakati wa kuchinja tena damu na kumwaga damu za mbuzi, za ng'ombe, za kondoo, na za wanyama mbalimbali kwa ajili ya kufunika dhambi. Leo dhambi haifunikwi, inaondolewa kwa damu ya Yesu. Mtu anakuja na kuambia mbona Ibrahimu alikuwa na Yesu. Kipindi cha Ibrahimu Yesu alikuwepo duniani. Utamsikiliza. Ukitoka hapo utakuja kwa mwingine atakwambia leo upako upo kwenye mafuta. Haya mafuta nimeombea siku 7, ukijipaka tu matatizo yako yanaisha hata kama una dhambi. Hakwambii utubu dhambi, anakwambia kuna upako ambao hata ukiwa kwenye dhambi huo upako wa Mungu utakujia ukutakase. Utakuondolea shida hata kama wakati tunaambiwa shida zote za mwanadamu zimeanzia pale alipomtenda Mungu dhambi na kula tunda, na hapo ndipo tunaona kwamba uovu uliingia ulimwenguni. Lakini leo mtu anakwambia unaweza ukaondokana na magonjwa bila kutubu dhambi. Kuna mafuta ya upako ambayo ukiyakanyaga unaweza ukawa salama hata bila kutubu dhambi. Tunashindwa kutambua kwamba shida zote za mwanadamu zinaletwa na dhambi. Huyo naye utamsikiliza, utamweka humo moyoni. Atakuja mwingine kama mimi anayekwambia damu ya Yesu tu ndiyo damu ya itakasayo. Na mtu mwenye dhambi hajapopona anajidanganya, utakuja ugonjwa mkubwa kuliko ule. Kwa sababu hata Yesu alipokuwa akiwagusa watu aliwaambia umesamehewa dhambi zako, wakawa wanaponywa. Akawaambia usitende dhambi tena. Ndio injili yangu, nayo utaiweka humo. Huo moyo wako utashindwa kupambanua yupi ni yupi. Matokeo yake utakuja kuona Bwana, tusihukumu Bwana. Hata wale wa mafuta ni watumishi wa Mungu Bwana. Hata wanaosema tuendelee kuchinja wanyama ni watumishi wa Mungu Bwana. Hata wote ni watumishi wewe. Na matokeo yake unaona jinsi kizazi kinavyozidi kuangamia. Sio kila mhubiri anapaswa kusikilizwa. Biblia inasema mwawezaje kunena mema mkiwa waovu? Kama mhubiri wewe umekwisha kumhakikisha ni muovu. Wako wanaoitwa mitume leo ni wazinzi, ni walevi, ni wachawi, ni waabudu sanamu, wanaacha ndoa zao. Alafu leo huyu huyu anakuja anakuhubiri wewe,
Yaja ndugu yangu, kutakuwa
anakuongoza katika njia ipi?
kilio na kusaga meno.
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa waovu?
Heri yako wewe uliyemwamini Yesu.
Na wewe ambaye unasema nataka kuwa mtumishi mwema, wawezaje kuwa mtumishi mwema wakati ndani ya moyo wako unajaza hazina mbovu?
Chunguza ndugu,
Matokeo yake ndani ya miaka 10 ijayo tutakuwa na kizazi kisichoweza kupambanua lipi neno la Mungu na lipi neno la Ibilisi.
chunguza baba
Mioyo yetu inaponajisika, Roho Mtakatifu hawezi kutupambanulia tena, kwa sababu kila takataka tunataka tuisikie.
Chunguza mama
Na Yesu anasema maneno anayoongea ni roho, tena ni uzima au ni mauti. Asa mauti na uzima vipo katika uweza wa ulimi. Kwa maneno ya mtu tunapokea mauti, kwa maneno ya mtu tunapokea uzima. Hapa ninapoongea, kinachosikiwa ni sauti, lakini hii sauti ni roho. Ni roho inayokuja Wewe aidha uwe mwema au uwe mbaya. Ndio Biblia inavyosema. Maneno anayoongea mtu ni roho. Sasa kama mtu ni mzinzi, maneno hata kama akikwambia acha uzinzi, yuko anakuambukiza uzinzi. Mtu kama ni mchawi, hata akikwambia acha uchawi, yuko anakuambukiza uchawi. Kwa sababu kwa maneno ya mtu utakula na roho hiyo hiyo. Roho ya mtu inatoka ndani ya mtu inaambukiza wengine kwa kupitia maneno. Na ndio maana katika Zaburi sura ya kwanza kuanzia mstari ule ule wa kwanza, Daudi anasema ni heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani kwa wenye mizaha. Shauri la wasio haki ni watu wanaohubiri mapotofu. Baraza la wenye mizaha, si lazima uende saluni, si lazima uende disco, si lazima uende bar. Hata katika mahubiri ya mtandaoni kuna mabaraza ya wenye mizaha. Watu wanaweka kashfa juu ya Mungu. Ni mabaraza ya wenye mizaha ambao mwisho wake ni kukujaza mauti. Nioje kwa habari ya watu mnasema unaabudia mtandaoni. Huwezi kuabudia mtandaoni. Ni Mungu ameamuru tukutane pamoja tena kwa umoja. Kama utajihusisha na mitandao ukakosa mahali pa malisho, unakosa ulinzi wa kifalme, ulinzi wa Mungu, ulinzi wa kichungaji. Roho Mtakatifu atashindwa kukulinda wewe kwa sababu hauna makao. Hakuna kondoo asiye na zizi. Wako watu wameisha jichanganya kabisa, wamenajisika. Hana kanisa, hana mchungaji, hana mhubiri. Yeye anapopata muda anasema anasalia mtandaoni. Nani alikwambia mwanadamu anaweza kumwabudia Mungu mtandaoni? Mtandaoni tunakuja kupata maarifa ya kimungu kwa watu wa Mungu tuliowaamini na kuthibitishiwa na Roho Mtakatifu kwamba wapo katika njia tunayoiendea. Lakini mtandao hautoshi kukulea wewe, hautoshi kukulinda wewe. Wewe ambaye unakaa ndani siku ya Jumapili unasema unakaa usikilize neno la Mungu kwenye mtandao, ninakuonya leo, nenda kakusanyike na wenzako. Malaika wanashuka mahali pa kusanyiko. Neema ya Mungu, ulinzi wa Mungu unashuka mahali pa kusanyiko. Hatuwezi tukajenga kizazi chema, hatuwezi tukajenga kanisa jema kama kila kinachoendelea mtandaoni unataka ukisikilize. Wako wahubiri ambao walikuwa wazuri,
Pia kutakuwa
wako watumishi wa Mungu walikuwa wazuri, lakini kwa sababu ya kasumba hii ya kusikia kila anayehubiri anataka amsikie, leo wamekuwa ni wahubiri wa ovyo.
uliyemwamini Yesu Kristo kuwa
Leo wamekuwa watumishi wa ovyo
utafurahi
kwa sababu washaambukizwa roho zile zile. Mtu anaanza mtandaoni vizuri sana, nia yake ni watu waokolewe, nia yake ni watu wasikie Injili. Lakini sasa anapoendelea kuangalia wenzake, anaona mbona huyu subscriber ni 10,000, mbona huyu anasikilizwa na watu 20,000, mbona mimi napungua. Mwisho naye anaanza kutafuta urembo. Niseme nini watu wafurahi? Niseme nini watu wacheke? Nitafute nini watu waniangalie? Hebu na mimi niseme hiki ili watu waangalie. Walimu wamegoma neto, hebu na mimi niongezee hapo. Serikali haiajiri walimu, hebu na mimi niongezee hapo. Ni kweli kama umetumwa na Roho Mtakatifu kuonya serikali, onya bila hofu, onya bila wasiwasi. Tembea na Roho Mtakatifu, onya, karipia. Wakusikia atasikia, kwa sababu ukweli ni uovu kabisa unaotendeka. Kumfanyisha mtihani mtu uliyekwisha kumpa cheti Na kumgongea muhuri kwamba umemthibitisha amefaulu. Ukimrudisha kwenye mitihani, hizo ni hila za kishetani. Nyuma ya hiyo mitihani kuna ajenda mbovu, kuna ubinafsi na upendeleo. Huo ni ukweli, lazima unasemwa. Yaani kama kuna kitu kinavuruga leo, watu wamekuwa wabinafsi sana. Mtu ataangalia watu wa nyumbani mwake, upendo wa wengi umepoa. Na ndio matokeo sasa watu wanafanyiwa kila aina ya hila ili waonekane kwamba hawana sifa. Lakini ukweli wa ndani, hata huyu anayetunga huo mtihani akipewa yeye mtihani anafeli. Hakuna mtu anaweza akafaulu kitu ambacho alikisoma miaka 10 iliyopita alafu hakujakirudia tena. Leo unakuja unamwambia afaulu, haiwezekani. Hata mwalimu akiingia darasani, hata sisi wachungaji, huwezi ukaenda madhabahuni bila kulipitia neno ukasema niliwahi kusoma neno 2002 leo mbona nikahudumu. Haiko hivyo. Lazima utalirudia tena leo. Utalirudia tena leo. Ndipo utaenda kuambia watu kile Mungu anasema. Na ni kuwanyang'anya watu haki zao, kwa sababu hata ukisikiliza maneno yao ni ya haki sana. Wanajitetea, wanasema kuna walioajiriwa bila mitihani, hakuna majibu. Majibu yote yanaonyesha tu kwamba kuna mpini na makali. Huyu hakuna haki. Lakini siko huko. Kama kuna mtu kwa mfano anatumwa kuhubiri haya, hubiri kwa sababu unaonya. Lakini ukitafuta mambo ya kupendeza watu, niseme ili watu waangalie, niseme ili na mimi nionekane ni mhubiri mzuri, nataka nikwambie, wengi wamepotelea mtandaoni, nia zimebadilika. Walikuja na nia za kumhubiri Kristo, walikuja na nia za kumsikiliza Kristo, lakini leo nia zao zinabadilishwa kwa sababu anaona wenzake wanavyoendelea, sivyo wanavyoendelea yeye. Lakini tulipaswa watumishi wa Mungu tusiwe na hila, tusiwe na mawaa. Tulipaswa tuingie tufanye kazi ya Mungu kwa kusudi la kujenga mwili wa Kristo, sio kuwapasha watu habari. Wana habari ni chungu mzima, wengine hawana hata ajira, wameamua kujiajiri. Wote hao wanapeleka habari. Tukiwa kila habari tunaidakia, wahubiri wa leo tukiwa wana habari, tukasema ndio Mungu anavyotaka, tukashindwa kusikiliza Roho Mtakatifu analenga nionye nini leo, analenga niseme nini leo, analenga nitamke nini leo. Tukawa tunaongozwa na dunia inavyoenda. Dunia leo imeenda huku na mimi niende huko huko, watu waniangalie wengi. Nia ya Kristo iko wapi? Nia ya Kristo haikuwa kupendeza watu. Nia ya Kristo ilikuwa kuwaponya watu. Na uwezo kuwaponya watu kwa kuongozwa na mihemko ya mambo yanayoendelea ulimwenguni. Ongozwa na Roho Mtakatifu, yatatokea matukio 10, lakini Roho wa Mungu atakwambia tukio hili hubiri, hubiri. Lakini unaona leo kuna wahubiri kila kitu yumo, kila kitu yumo, kila kitu yeye, kila kitu anajua, kila kitu anaelezea. Mhubiri lazima uelezee kila kitu, mhubiri lazima, hakuna, umeishapotoka. Mhubiri wa namna hii amepotoka. Nia ya Kristo haikuwa kujipendeza, nia ya Kristo haikuwa kusikilizwa na wengi, nia ya Kristo haikuwa kuleta habari duniani za uzushi, nia ya Kristo haikuwa kuchonganisha watu, nia ya Kristo haikuwa kujipendeza. Nia ya Kristo ilikuwa moja: anene yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Tena akasema anayo mengi ya kusema, lakini atasema yale tu Baba yake aliyoyasikia akiyasema. Moyoni mwetu unasikia Roho wa Mungu anataka useme nini? Hayo ndio tunapaswa kuyasema. Na ndio maana sasa wale wanaotusikiliza wanashindwa kupokea lipi ni lipi. Na ndio maana nasema wewe msikilizaji unayesema nimsikilize Pastor Tito, nimsikilize Pastor fulani, nimsikilize fulani na fulani na mhubiri fulani, uwe mwangalifu wa kujua nani ni nani kwa kupitia Roho Mtakatifu. Usipende kutafiti wahubiri, utastukia umeisha achana na nia ya Kristo, umekwisha ondoka mbali na ufalme wa Mungu. Nione kwenye masikio utafiti. Usipende kusikia kila kitu. Sikiliza yale Mungu anataka usikie, ili moyo wako ujae hazina njema, hatimaye na wewe utageuka na kuwa mwema. Hatukuiba bila kuona wizi, bila kusikia wizi. Hatukuzini bila kusikia uzinzi. Hatukutukana bila kusikia mtu anatukana.
Mtu hawezi kuzaa dhambi. Ni pale tunapokuja kuyaona kwa watu, kuyasikia kwa watu. Kama mhubiri unayemsikiliza leo atazidi kukuthibitishia kwamba Roho wa Mungu haangalii mavazi, ndani ya mwaka mzima utajikuta na wewe umeshaanza kutekwa na ile roho, na utaanza kuona mavazi yana dhambi gani. Utaanza kumdefine Mungu na kumfanya na kumtengeneza Mungu wako moyoni kwamba Mungu yuko hivi, Mungu mwisho wa siku utasema hakuna jehanamu ya moto. Mungu gani katili anaweza kuwachoma watu waliowaumba? Kwani utamdesign Mungu wako kichwani kwa sababu ya mahubiri ya kipotofu, mahubiri ya kipumbavu ambayo yanaharibu kanisa la Mungu. Yatakufanya utengeneze sanamu yako kichwani inayosema hakuna jehanamu ya moto. Sanamu yako itakwambia hakuna kuzimu wala hakuna chochote kinachoitwa ghadhabu ya Mungu, kwa sababu Mungu ni wa upendo, Mungu ni nuru. Kwa sababu gani unasikiliza wapumbavu? Ni sharti na wewe uwe mpumbavu. Neno moja tunalitaka, mhubiri lazima akuhubiri kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi. Mhubiri lazima akuthibitishie kwamba haki ni nini, dhambi ni nini na hukumu ni nini. Kazi ya mhubiri ni kuhukumu ulimwengu kwa neno la Mungu. Anapolisoma neno lije lichome watu wajione mimi ni mwenye dhambi au ni mwenye haki, nastahili kuhukumiwa adhabu au kuhukumiwa mema. Ndo kazi ya mhubiri. Unapomsikiliza mhubiri, moyo wako haukuchomi. Unamaliza kumsikiliza, unaenda unazini, unarudi tena kumsikiliza, unaenda unavuta sigara. Huyo sio mhubiri wa Injili. Injili ni sharti ikuchome moyo. Injili ni sharti ikugeuze. Injili ni sharti ikugeuze moyo wako, kwa sababu anasema neno la Mungu ni nyundo inayovunja mawe vipande na jiwe ni moyo wako. Neno la Mungu ni moto unaoteketeza. Ni lazima unapomsikia mhubiri wa Mungu ujione bado ninastahili kutembea katika haki. Lazima ukimsikia mhubiri wa Mungu ingiwe hofu ya Mungu. Ukimsikiliza mhubiri wa Mungu upate hofu ya Mungu. Huwezi kumsikiliza mhubiri wa Mungu mwaka mzima bado umekaa katika dhambi. Hubariki ndoa, bado unafanya uasherati, lakini unasema unaona umeokolewa, unaendelea kwa mhubiri yeyote ambaye ukimsikia hauwezi ukachomwa moyo kwa habari ya uasherati wako, kwa habari ya uchawi wako, kwa habari ya uzinzi wako, kwa habari ya ushirikina wako. Nataka nikupe wazi kabisa, huyo sio mtumishi wa Mungu, hata kama ni mchungaji wako. Umekaa naye miaka mitatu, ubariki ndoa, anakuchekea tu na unasikia mahubiri yake yanakubariki. Huyo sio mtumishi wa Mungu. Sharti moja unatakiwa ujue, lazima mwanadamu akubali kurudi kwenye njia, na asiporudi kwenye njia hawezi kufuatana na mhubiri wa kweli, lazima mtapingana. Nuru na giza haviwezi kuchangamana, haviwezi kuchangamana. Huwezi ukaniambia mimi ni mwenye dhambi lakini huwa naenda kanisani. Hilo sio kanisa. Hayo ni madangulo ya kufuga wazinzi na wachawi na waovu. Ni madangulo wanaofuga wazinzi. Ukiwa unaenda kanisani, sheriti kanisa hilo ligeuze moyo wako, uachane na dhambi yako.
Uliyemwamini Yesu Kristo
Nina mama hapa, alikuja mama mmoja hapa, akaja akashuhudia akasema, yani nilipofika hapa nimekaa mwezi ndo mara ya kwanza mimi naelewa nini zaka na nitoe. Lakini nimehubiriwa sana habari ya zaka, sikuwahi kutoa zaka tangu naokoka. Ana miaka zaidi ya 5 kwenye wokovu.
Chunguza Baba
Amehubiriwa, hajawahi kubariki ndoa.
usije
Wanapewa mpaka vyeo. Wamefika hapa wamebariki ndoa. Wamefika hapa wamejua nini maana ya zaka. Wamefika hapa wamejua nini maana ya kufunga. Na ninapopokea mtumishi yeyote anayetoka mkoa wowote akasema atakuwa pamoja na sisi, naona mapungufu makubwa sana ya wahubiri na wachungaji wa leo. Watu hawawezi kufunga. Ukimuuliza una muda gani kanisani, anakwambia ana miaka 10 ameokoka. Hawezi kufunga kutwa.
Watu wana miaka 5 wameokoka, hawezi kukesha. Mkesho wa saa 1 wanalala kama broiler, kama kuku wale wa mdoli. Ni hatari sana. Hapa nikikulea mwezi mmoja utakuwa na uwezo wa kuomba zaidi ya masaa 3. Utakuwa na uwezo wa kukesha, utakuwa na uwezo wa kufunga, utakuwa na uwezo huo kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kukuonya moyo wako, kugeuza moyo wako na kukuwezesha kuyashika yote ambayo Yesu ameamuru. Lakini watu wako makanisani, dhambi inaendelea. Watu wako makanisani, hofu ya Mungu hakuna. Watu wanazini, watu wanauana kanisani, watu wanatoa mimba, wako kanisani. Hayo ni makanisa au ni masinagogi ya shetani? Hayo ni makanisa au ni madangulo ya wapinga Kristo? Kazi ya kanisa ilikuwa ni kuchoma moyo wa mtu kwa Injili, hata mtu akaweza kugeuka na kutubu dhambi yake. Wako watu walikuja hapa wakimbizi, tulikaa nao zaidi ya miaka 2, lakini tangu walipoanza kushiriki ibada hapa walijisema wenyewe, anapita mbele, jamani, mimi nilikuwa Mungu, mimi hakika sio Mtanzania. Anajisema mwenyewe baada ya neno la Mungu kupita. Lakini utakuta makanisa watu wamejificha humo, watu ni waovu humo, watu wana kila aina ya uzushi wamo humo. Hakuna injili inayoweza kukulea wewe mwaka mzima kwenye dhambi yako. Hiyo sio injili. Utaniambia mbona Yuda alikaa na Yesu miaka 3.5? Kwani Yesu hakumfahamu? Hakumfahamu. Ni lazima tufike mahali tuhakikishe wazi kwamba kile kinachoendelea katika makanisa lazima ukipime, mwana wa Mungu. Usishiriki kila ibada. Usiende kila ibada, kila mahali unasikia ibada wanataja Yesu unaingia. Wengine wanamtaja Baba Yesu. Sio kila anayesema Bwana Bwana ameokoka. Ni lazima turudi nyuma tuangalie wazi. Wewe unasema umeokoka, si umeokoka? Jibu. Si umeokoka na wewe? Wewe roho yako, dhamiri yako ndani inakwambia umeokoka wewe binafsi. Tuachane na hilo jibu la kwanza. Wewe dhamiri yako inasema umeokoka. Iambie dhamiri yako, nataka uwe mchungaji wangu. Dhamiri yako itakukataa. Kama hata dhamiri yako haiwezi kuchungwa na wewe, inakujua wewe ni muovu, nani anaweza kukuthibitishia mwingine nje ya dhamiri yako? Dhamiri yako wenyewe imekuonyesha ni muovu, geuka, tubu. Shetani hawezi kumtoa shetani, wala ufalme wa shetani hauwezi kufitiniana. Onya, karipia, kemea kwa uvumilivu wote na mafundisho, lakini usisahau neno linalosema usimuonye mpumbavu usije ukafanana naye.
Kilio na
Ikiwa ina maana kwamba kama mtu amesikia maonyo yako zaidi ya mara 3, unaendelea kuonya nini kama si kumwepuka, kama kwa mujibu wa Biblia?
Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, utafurahi
Unamuonya shetani
daima. Chunguza ndugu,
fulani, nakwambia ukweli, kesho fulani nakwambia, unajua ni mhubiri kweli, unajua na mhubiri kweli, piga kelele usiache, imeandikwa usiache, imeandikwa usiache kupiga kelele katika lipi? Kwa mtu mmoja asiye na masikio. Biblia inasema nini kwa habari ya mtu ambaye umekaa naye zaidi ya mara 3? Anasema umuone kama nani?
mama
Piga kelele usiache kuambia ulimwengu. Sio mtu mmoja unamng'ang'ania, hauwezi kumgeuza mtu kwa matakwa na mawazo ya kibinadamu. Na ndio maana tunasema tunapohubiri tujiangalie nafsi zetu wenyewe, tusije tukaingia katika mtego wa ibilisi, tukajikuta tumeisha acha njia ya Bwana na kuingia katika uovu.
ndicho atakachovuna.
Bwana akikutuma kusema jambo, sema jambo na litaishi, hilo neno lako litaishi milele. Hakuna wingi wa maneno unaoweza kuzaa matunda. Neno linaweza likawa moja, lakini likivuviwa na Roho Mtakatifu, hata kama yule mtu atashupaza shingo miaka mingapi, lazima neno litimie na kumlipa sawasawa na vile lilivyotumwa. Kwa hiyo kasumba ya leo, kila mtu ni mtumishi. Kasumba ya leo, kila mtu ni mchungaji. Kasumba ya leo, kila mtu ni mhubiri, bila kuangalia nafsi yake imegeuka kiasi gani kupitia neno analompa mtu. Mimi nakupa hili neno, nafsi yangu imegeuka kwa kiwango gani mpaka napata ujasiri wa kukuhubiri haya? Siwezi kukuhubiri habari ambazo mimi mwenyewe zimenishinda. Biblia inasema kwa maneno yako utahukumiwa. Msiwe waalimu wengi, kwa maana iko hukumu ya Mungu. Anasema kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu siku ya hukumu. Hapa hapa tulikuwa tunasoma hapa Mathayo 12 hapa. Watatoa hesabu siku ya hukumu, mstari wa 37. Kila neno lisilo na maana ambalo mwanadamu analisema atatoa hesabu. Lisilo na maana kwa maana ipi? Hakuna neno lisilo na maana. Biblia inasema hakuna mlio usio na maana. Yaani maana yake kila neno la uovu, kila neno ambalo unalinena wakati nia yako ni batili. Kama unauza pipi, sema mtandaoni, jamani mimi nauza pipi hizi hapa. Unauza simenti, sema mtandaoni, mimi nauza simenti hii hapa. Lakini usiliharibu neno la Mungu kwa kujiita mtumishi wa Mungu wakati una nia nyingine nje ya nia ya Kristo. Matokeo yake wale wanaosikiliza wanaharibika fahamu zao. Na nakuonya wewe unayependa kusikiliza kila mhubiri. Tangu unamsikiliza kila mhubiri, ukiota ndoto unaikumbuka. Tangu tabia ya kumsikiliza kila mhubiri imeanza, ukiota ndoto unakumbuka. Tangu tabia ya kumsikiliza kila mhubiri inaanza, mpaka leo Roho Mtakatifu anasema na wewe. Unaisikia sauti ya Roho Mtakatifu, unausikia mwongozo wa Roho Mtakatifu. Tangu kumsikiliza kila mhubiri, tabia hiyo inaanza. Moyo wako umewahi kujiepusha na hasira na fitina na uzushi na hadaa? Tunapokea nia tofauti tofauti kulingana na wahubiri walivyo. Muombe Mungu akupe nani mhubiri wa kumsikiliza na kumfuatilia. Sio kila mhubiri anapaswa kufuatiliwa. Nionye hapa. Kuna watu wamejijazia tu, yaani kila anayesema Yesu ni mtumishi wa Mungu. Ni hatari sana. Itakufunga macho na masikio, hutaweza kutambua neno la Mungu ni lipi na neno la uahuni ni lipi. Hautaweza kutambua. Kila andiko wewe utaliona ni sahihi, hata lenye kuua utaliona sahihi. Utaliona sahihi. Watu wa leo wanatafuta ishara. Wanataka kuona nani ametenda nini tumfuate. Wapendwa,
Kilio na
sio kila mtu atatenda miujiza. Sio kila mtu atatenda miujiza.
yako wewe
Sio kila mtu ataponya watu. Sio kila mtu atahubiri Injili. Sio kila mtu atakuwa mwalimu. Sio kila mtu atakuwa nabii. Watu wamepewa karama tofauti tofauti. Sio kila anayeweza kutenda anayeweza kufanya unabii wa Mungu, na wala sio kila anayeweza kufanya miujiza ni ya Mungu.
chunguza,
Uwe na uwezo wa kupambanua haya ninayokuambia. Jiepushe na wahubiri ambao ni waovu, hawataki kugeuza maisha yao, wanataka kugeuza maisha yako wewe. Jiepushe nao, watakuangamiza. Na kama ikitokea ukamsikiliza kwa bahati mbaya, Roho wa Mungu akipiga kelele, iwe ni mwanzo na mwisho kumsikiliza tena, utapona. Hebu nisikilize kama amesharudi kwenye njia. Mtu hawezi kurudi kwenye njia bila matendo yake kubadilika. Biblia inasema tutawatambua kwa matunda. Matunda ni matendo.
Vinavyodhihirika nje. Mwembe utakuwa, watu watajua ni mwembe, tunda likitokea. Unamuona huyu mtu anazalisha nini? Anazalisha makahaba kanisani. Watu wanakuja wamevaa vizuri, akikaa kwenye hilo kanisa miezi 6 anaanza kuvaa suruali, miezi 6 anaanza kujikilimu, miezi 6 anaanza kubleach nywele, miezi 6 anaanza kuvaa mawigi, miezi 6 anaanza kuona kila alichoumbiwa na Mungu, makucha yake ni mabaya, meno yake ni mabaya, kila kitu atamkosoa Mungu na nyusi atang'oa. Miezi 6. Huyu mtu ambaye yuko anazalisha watu wa aina hii, hazalishi wahubiri, hazalishi watu wenye kujistahi, anazalisha kizazi hiki. Huyu naye unamhitaji mtumishi wa Mungu? Ndio matunda. Angalia huyu mchungaji, kondoo anaowachunga ndani ya mwaka wamegeuzwa katika lipi? Huwezi ukaniambia mwanamke anaendelea kukufulamia kanisani ndani ya mwaka mzima, alafu kaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Lazima tuangalie unachozalisha. Wakija waasi wakikaa ndani yako kwa mwaka mmoja ndani ya hilo kanisa, wanageuka kuwa wema au wanakuwa waasi mara mbili ya vile walivyokuwa duniani. Watu wanatolea mimba ndani ya kanisa. Heri leo mpagani ana hofu, anaweza kabeba mimba na kuzaa kuliko mwanakwaya aliyoko kanisani wanatoa mimba mchana na usiku. Alafu nataka kuniambia hayo nayo ni makanisa na hao nao ni wahubiri. Wapendwa, tugeuke. Kwa hiyo kwani mhubiri ndo amemwambia atoe mimba? Mhubiri ndo amemuingizia hiyo spiriti. Mhubiri akiwa na roho ya kimungu lazima na watu wake wataambukizwa hofu ya Mungu. Huwezi ukaniambia mhubiri ana roho wa Mungu anaweza akalea mbuzi kwa mwaka mzima. Lazima mbuzi wakimbie hapo au wabadilike. Hakuna uwezekano wa kukaa na mbuzi miaka 3 kama ni mhubiri wa kweli. Vinginevyo lazima mbuzi awe mbuzi na kondoo awe kondoo. Na ndio maana Yesu alikuwa anasema mmoja wenu atanisaliti. Wewe ni mimi Bwana, wewe ni mimi Bwana. Wanamuuliza kwa nini? Wanajua anawajua, hata Yuda alijua ananijua. Lakini kwa sababu andiko litimie, Yuda alibaki mpaka akaja akajinyonga. Lakini vinginevyo lazima angeondoshwa na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwa ndani ya mahubiri ya Yesu, kama si andiko kutimia. Kila mtu leo anafagilia mchungaji wake. Angalia jinsi watu wanavyotoa rushwa mchana na usiku. Angalia jinsi wafanyakazi wa serikalini wanavyopokea rushwa mchana na usiku. Nimefuatilia leseni ya biashara TRA. Nimetengenezewa mazingira ya kutoa rushwa kwa kila njia. Pamoja na kujitambulisha kuwa mchungaji, bado wamenitengenezea ugumu wa kila njia kuhakikisha natoa rushwa. Na wale ambao watoi rushwa wanatengenezewa ugumu wa, yani ofisi karibu wizara zote leo. Kila unakoenda watu wako kwenye rushwa. Hao hao ndo wako tena madhabahuni kunywa mafuta. Hao hao ndo wanasema watumishi wa Mungu. Hao hao ukiwakuta tena kwenye viti ambavyo Mungu amewapa mamlaka ili watetee maskini, wanapokea rushwa, wanafanya mambo ya ovyo, wanapendelea watu. Kazi ya mawaziri haikuwa kuonea watu wa kuwatungia mitihani waliokwisha kuifanya. Kama mlikuwa mmeona kwamba mitihani walioifanya si ya haki, ilikuwa ni suala la kurekebisha leo. Rekebisheni leo mwenendo wenu kwamba kule chuoni kuna rushwa, hebu tudhibiti rushwa, watu wafanye mitihani ya haki. Kazi kubwa kabisa ya watu waliokuwa wanapewa mamlaka na Mungu ilikuwa ni kutetea maskini, kuwatetea watu wapate haki zao, sio kuwaharibu na kuwanyonya haki zao. Tafuta hawa wanaosema mawaziri, watoto wao wako wanasota kwenye neto,
Chunguza.
utakuta wako salama, ndugu zao wapo salama.
Wanaohangaika ni watoto wa maskini. Haikuwa kazi ya wahubiri wala haikuwa kazi ya watumishi wa serikali hiyo. Leo kila wizara unayoenda mazingira ya rushwa yako nje nje. Nenda migration, nenda popote unapoenda, mazingira ya rushwa yako wazi. Wako traffic, wako wanasimama hapa nje ya nyumba ya jengo hili la kanisa kila asubuhi, wanachukua 2,000 mbili machoni pa watu bila hofu. Unaniambia kuna TAKUKURU? Wewe TAKUKURU hawawaoni? Hayo nayo ni malipo ya halali. Hivi trafiki barabarani anatakiwa akague gari au trafiki barabarani anatakiwa apokee 2,000 amwambie mtu nenda? Anakusimamisha, anashuka konda, anamkimbilia, anampa 2,000. Amekusimamisha, hata kukagua gari lenyewe alikaguliwi. Uovu umekufuru, uovu umekuwa mwingi katika nchi hii. Lakini alafu wanakuja watu wanajiita watumishi wa Mungu. Tusimame tuombee nchi, tusimame tuonye nchi. Huwezi ukaiombea nchi baraka, nchi ambayo iko katika dhambi. Itashuka laana, sio baraka. Biblia inasema wazi, lazima tusimame tuonye nchi, sio tuombee nchi, tuwaonye nchi. Nchi ikigeuza mwenendo wake, Mungu anabariki. Leo imefika mahali kama kiongozi hawezi kuonya, hawezi kuwaadabisha waovu, anawezaje kung'ang'ania viti vya mamlaka kwamba anataka aendelee kuwa kiongozi? Wewe waziri, wewe mbunge, wewe diwani, iwe ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, na nyie mliorundikwa huko mnaosema mmeajiriwa na serikalini, mahakimu, majaji, ni lazima turudi tuangalie wazi hizi hali ambazo zinaendelea zinaweza kuzimwa mara moja na maskini akapewa haki yake, kama viongozi watasimama na kujua mshahara ninaopewa unatoka kwa kodi ya maskini, hebu nimsaidie huyu maskini. Lakini leo mshahara hautoshi, na mtu anayedai haki atakamatwa mara moja. Ni hatari sana. Amekutwa dukani anauza saa 6 ya mchana, wanafika pao wasema sisi ni polisi, ingia kwenye gari, tuna mahojiano na wewe. Mpaka leo kila kituo cha polisi hawana taarifa. Lakini angetekwa waziri angepatikana ndani ya siku 5. Angetekwa mbunge angepatikana ndani ya siku 5. Akitekwa maskini ni mbuzi mmoja wa kuchinjwa. Lakini viongozi wapo, wenye mamlaka wapo, wanaosema wamesomea ujasusi wapo, wenye kazi hizo wapo, wanakula mishahara na wala hawana namna nyingine ya kumsaidia maskini. Hii ndio hatari tuliyofika katika nchi hii, ndio hatari iliyofikia nchi hii. Alafu nchi hii inasema inataka watumishi wa Mungu waombe neema ya Mungu. Tunawezaje kuomba neema ya Mungu kwenye nchi yenye uovu namna hii? Uovu wa watu kukamatwa hadharani. Wewe unayesema nimeajiriwa, uko wizara yoyote serikalini, ni waziri, ni mbunge, yeyote kwa ngazi yoyote ulionayo, nisikilize vizuri sana. Nafasi hiyo uliopewa ni kwa ajili ya neema ya Mungu.
Kilio na kusaga
Hata kama uliua mama yako kupata hiyo nafasi, Biblia inasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
uliyemwamini Yesu Kristo kuwa
Hata kama umejiunga na Freemason kupata hiyo nafasi, Biblia inasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Elewa wazi kwamba kiti hiki nilichokalia ni kiti cha kutenda haki. Usikalie kiti cha mamlaka kwa kufanya uovu, kuonea maskini na kuchukua vihela vyao vya rushwa. Watu wana mazingira magumu sana.
Chunguza Baba.
Nenda TANESCO, nenda kila mahali. Kuna wakati bomba langu limefumuka hapa likawa linamwaga maji, nikawa nawafuatilia watu wa DAWASCO. Yaani yametengenezwa mazingira ya rushwa mpaka nikashangaa.
Nikamwambia unajua mimi bwana ni mtumishi wa Mungu. Asema yeye, lakini vifaa tunauza mara vimeisha ofisini, mara viko store, ukipiga huyu anakuambia yake. Mazingira ya rushwa yanatengenezwa. Hawa watu wanapewa mishahara. Nataka nikwambie, rizika, tosheka na mshahara wako. Tosheka na kuna watu hawana mshahara ulionao, wamesoma, wana degree kama wewe, lakini Bwana hajapenda kuwaweka nafasi ulionayo wewe. Leo naona milioni 1 unaopewa ikutoshi, 800,000 unazopewa hazikutoshi. Hii ni laana iliyopo katika nchi hii. Rizika, tosheka na mshahara wako, alafu Jumapili unakwenda kunywa mafuta na kuyakanyaga. Mtumishi wa Mungu akuombee neema. Ni Mungu gani atakayekupa neema ewe muovu? Mungu gani atakayekupa baraka ewe muovu? Mnatengeneza mazingira magumu ya kuwatesa maskini na kuwadhulumu haki zao, alafu mnakimbilia makanisani mnataka kutakiwa neema. Ni neema gani mtaipata kama si hukumu ya Bwana? Kama si kiboko cha Bwana? Na ndio maana pesa zenu nyingi zinaishia hospitali, pesa zenu nyingi zinapotea bila mpangilio. Ni kwa sababu ya uovu mnaofanya. Mmejawa na matatizo, mmejawa na magonjwa yasiyoponywa, mmejawa na magonjwa yasiyoponywa kwa sababu ya maovu mnaofanya. Mkisikia kuna kanisa linajengwa, mnamimina pesa kama wema, kwa wakati kwa ndani ni mbwa mwitu wakali sana. Leo mtu anayedai haki anatengenezewa mazingira magumu sana asije akarudia tena kudai haki yake. Ole wenu, ole wenu, ole wenu waajiliwa wa serikalini, ole wenu mnaokula rushwa, ole wenu, ole wenu. Kwa maana pumzi unayovuta haujawahi kuilipia pesa hata siku moja. Haujawahi kulipia pesa. Moyo wako haujawahi kulipia pesa hivyo unavyodunda hata siku moja. Kuna wakati utazima. Kuna wakati hautakuwepo katika ulimwengu huu. Kuna wakati hautakuwepo katika dunia hii. Nasema ole wako. Utalia kilio kisicho na mwisho. Jutia. Utasema kwa nini niliwekwa kwenye kiti hiki? Heri nisingekuwa na kazi duniani, nikauza mchicha na uduvi, nikauza ubuyu ambao Maboya anasema ni wachawi wauza ubuyu. Utasema heri ningeuza ubuyu kuliko kuwa mkuu wa mkoa, kuliko kuwa mkuu wa wilaya, kuliko kuwa na cheo chochote, kuliko kuwa na cheo chochote. Ni heri uuze ubuyu, kwa sababu vyeo vyenu vimewapa viburi, vyeo vyenu vimewafanya mjikinai, vyeo vyenu vimewafanya muone ninyi ni miungu duniani. Lakini Mungu alitaka mnyenyekee na kuwatumikia wananchi. Mishahara yenu mnakula ni ya uovu. Asilimia kubwa ya wafanyakazi wa serikalini nakula pesa za dhuluma, mnadhulumu kodi za wananchi. Ole wako, ole wako. Na kama kuna laana mbaya ni kuwatengenezea watumishi wa Mungu mazingira magumu ya kuhubiri. Umekaa kwenye kiti cha maamuzi kuwatengenezea wahubiri mazingira magumu ya kuonya watu. Unatisha wahubiri, unawatengenezea wahubiri mazingira magumu wasije wakaonya. Ni ole wako, wewe ndio shetani. Hatutaweza kumtafuta shetani. Biblia inasema yule asi, yule mtu wa kuasi. Kumbe hata mpinga Kristo ni mtu. Wewe ndio mpinga Kristo. Mtu anapokuja kusema hali halisi ya dunia inavyoenda, hali halisi ya nchi inavyoenda, mnamtengenezea mazingira ya kutokurudia kuonya. Vitisho kila wakati. Nchi hii ni ya Mungu. Nchi hii ni ya Mungu. Hakuna mtu anaweza akasema nina kauli, nina mamlaka isipokuwa Mungu. Akikujalia kutamka neno, Mungu asipokujalia kutamka neno ni fumba na kufumbua.
Na inawezekana napoongea hivi unawaza mabaya. Na ninaonya kwa habari ya wahubiri. Leo msipende kujipendekeza kwa watu wenye mamlaka walio waovu. Usiwachekee wenye mamlaka walio waovu. Usijipendekeze kwa wenye mamlaka waovu. Nataka nikwambie unawaua. Ni heri kama ungeonya ukakatwa kichwa kama Yohana Mbatizaji kuliko kujifanya unawachekea na kuwaombea kwa hila. Ndani ya moyo wako unajua hawana safari, unajua wanatenda uovu. Unawabariki. Unawezaje kumbariki mwenye dhambi? Hiyo baraka inatoka wapi? Ikiwa inatoka milimani mwa Hermoni na kushuka ndevuni mwa Haruni, uwe na uhakika baraka haitoki kwa mtu. Biblia ni kweli inasema mdogo atabarikiwa na mkubwa, lakini huyu mkubwa naye ana mamlaka inayomuongoza kubariki watu. Hawezi kubariki kila mtu. Kuna watu walijitahidi kutamka baraka wanavyoweza kwa wenye dhambi, lakini bado mauti iliwapata wenye dhambi, kwa sababu ndio mshahara wao. Mshahara wa dhambi ni mauti, Warumi 6:23. Mshahara wa dhambi ni mauti. Alafu mtu mwenye dhambi analipwa mshahara, unakuja unasema ninataka nikuombee neema ya Mungu upone. Muombee msamaha, mwambie tubu dhambi yako. Tunaenda wakati wa uchaguzi. Maneno mazuri mazuri hayawezi kugeuza jamii. Jamii inataka ukweli wa moyo wa mtu. Tunataka viongozi wenye tenda haki. Tunataka viongozi wanaotenda haki. Na kama hawapo, tumuombe Mungu awainue. Na kama unanisikiliza umepata neema, kwa sababu ninyi huwa kwanza subscriber wangu 280 hawa, huwezi kunisikiliza mimi. Labda kama channel hiyo ingekuwa na subscriber 10,000 kidogo ungesema kama unaangalia watu 10,000 hebu nisikilize. Watu wenye mamlaka, mtu kama mimi wala mwezi kunisikiliza, lakini ukipata neema ya kunisikiliza, mtu akishare kwako ukanisikia, ni vema ujue kiti hicho una wakati tu. Ni miaka 5 tu hadi 10 utakuwa umeshaondoka kwenye kiti hicho. Acha alama ya haki. Acha alama ya haki. Wanaokuja waseme kama aliyeanza hapa alifanya hivi na mimi niendelee. Usiache gharama, usiache wizi, usiache uharibifu. Haujapewa mamlaka ufanye uharibifu. Kuna watu wanalia, shule hazina madawati, shule za msingi, watoto wanakaa chini. Watoto wanakaa chini. Nataka kusema serikali haina pesa ya kutengeneza madawati. Mifumo mibovu ya uongozi. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego walisema hata kama wewe ni mfalme, hatuwezi kusujudia sanamu. Wakajitahidi kuwaua, matokeo yake Mungu alijilipiza kisasi. Msitafute Bwana akajilipiza kisasi, enyi wahudumu wa serikali. Bwana anaweza kujilipiza kisasi juu yenu. Kwa wale wanaolia, tendeni haki. Hudumieni watu kwa hofu na kutetemeka. Muwe watumwa wa watu, msiwe mwa Bwana. Msitengeneze mazingira kwa maskini ya kuwapa rushwa wanapodai haki zao. Msiwatishe watu wanaofanya mema, msitishe watu wanaoonya jamii kwa habari ya kuacha dhambi. Biblia inasema neno la Mungu halifungwi. Wako waliojitahidi kuwatisha watu wasimhubiri Kristo. Petro alitishwa asimhubiri Kristo. Yohana alitishwa asimhubiri, mpaka wakawafunga gerezani. Malaika wa Bwana alifungua gereza akawatoa, wakaenda kuhubiri tena. Watu wanakuja wanakuta milango ya gereza imefungwa, wanafungua wakakuta mule ndani hakuna mtu.
Bwana na Mwokozi
Watu wanakuja wanaleta habari ya Petro, tumewakuta wanahubiri hekaluni, wametolewa. Neno la Mungu halifungwi. Mtatengeneza mazingira magumu sana kama mtataka kuwaonya wanaoonya. Hauwezi kumuonya mtu anayeonya dhambi, vinginevyo unatafuta laana ya Mungu juu ya nchi na juu ya familia yako. Na ndio maana wengi mkistaafu mnaishia kwenye magonjwa ya ajabu. Wengi mkistaafu mnakufa vibaya, ni kwa sababu ya uovu mnaofanya mnapokalia hivyo viti vya mamlaka.
Chunguza
Nachukizwa sana na watu wanaosema ni watumishi wa Mungu lakini wanashindwa kukemea uovu. Ole wako. Watu wanatekwa. Mtu anasimama anasema ni uzushi. Ni uzushi, uzushi njoo ni hoji mimi natekwa na watu wasiojulikana. Ndio mnavyosema, lakini wao wamejitambulisha ni polisi. Ni kwa sababu ya mazingira hayo hayo. Rushwa inatafutwa kwa kila njia. Na wakati mwingine unakuta hao wenye mamlaka ndio wanaoamuru fulani akamatwe. Si ajabu kukuta mwenye mamlaka ndio anayeamuru fulani akamatwe na mseme hajulikani alipo. Si ajabu. Ndio tulipofikia leo. Na mtu akionya, hatakiwi aonye mtu serikali. Hubiri mambo mengine, usihubiri serikali. Usiingilie siasa. Hii ni siasa, ni neno la Mungu. Nimekaa chini nimeona kwa neema ya Mungu nitakayopewa, niko naimarisha miundombinu. Nipate kamera nzuri, nipate neema, nataka nifanye mikutano ya injili sana. Nimetambua wazi wako watu wanalia katika nchi na kilio chao hakifiki popote. Lakini kama tutarudi nyuma tukasema Mungu amenionya, nijirekebishe, nitubu dhambi yangu, nigeuke, nijue kiti hiki nina wakati tu, na kama haya ninayowatendea wengine wangekuwa wanatendea watoto wangu, mimi ningefanyeje? Mimi ningeonaje? Analala njaa, mtu anashinda njaa, akifika ofisini namuomba rushwa, anatoa wapi? Anatoa wapi? Makondakta wakati mwingine hata kanda mbili hawana. Makondakta wana hali ngumu, wana hali ngumu sana, wana mazingira magumu sana. Wengi wamepanga vijumba hata hawajajenga hata nyumba, makondakta. Lakini angalia jinsi trafiki wanavyosimamisha magari na kuchukua 2000 hadharani mbele ya nchi hii. Hapo wanasema ukipata uthibitisho leta tumuone. Uthibitisho gani mnataka? Uthibitisho gani mnataka ili hali ninyi wenyewe ndani ya mioyo yenu mnashuhudiwa kwamba ninyi ni waovu? Unataka uthibitisho kwa nani wakati moyo wako unakuthibitishia wewe ni mwovu? Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Mimi ninaona fahari juu ya Bwana. Usione fahari kwa sababu ya cheo ulicho nacho. Usione fahari kwa kuwa unamcha Bwana. Usione fahari kwa kuwa unavyokula rushwa hakuna anayekushutumu. Ona fahari kuishi na Mungu. Ona fahari kutendea watu haki. Ona fahari kutenda mema. Ona fahari kutembelea wajane na maskini. Ona fahari kutetea haki za wanaodhulumiwa. Usione fahari kula hela za ovyo. Usione fahari kula pesa za rushwa. Usione fahari kujenga majumba ya ufisadi. Usione fahari kutembelea magari ya gharama ya ufisadi. Ona fahari kwa vile unavyomcha Mungu. Jiulize kiti ulichokalia walikaa wangapi kabla yako? Tangu enzi za Ibrahimu wako watu wamekalia kiti kama hicho chako. Unatakiwa ujifunze kujua walipita. Walipita na wewe unapita. Tenda haki. Dumu katika haki. Unasema sijaokolewa au nimeokolewa. Tenda haki. Msitishe watu. Wasaidieni watu, wanyenyekeeni watu.
Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, utafurahi pamoja naye daima.
Ninaonya. Naonya. Leo mazingira ya dhuluma ni makubwa sana katika nchi. Watu wanadhulumiwa nchi. Una uhakika? Unataka uhakika gani?
Usije
Kama ndugu zetu wanatekwa mchana kweupe na watu wanasema mnashindwa, unataka uhakika gani? Kama watu wanapokea rushwa mbele ya mlango wa kanisa, unataka uhakika gani?
Ni hatari sana.
Mama eh.
Mungu akubariki.